Ebana, what's good my people? Karibu sana and this is Mnazi TV. We are on top always kama ambavyo jina letu lilivyo. Mimi naitwa Amoni himself one more time. Karibu sana. It has been a long time. Baada ya watu pia kuuliza lini bana kufahamu mambo mawili matatu ambayo yanaendelea kwa hapa wasanii wawili, namzungumzia mwanangu ambaye amekaa mkono wangu wa kulia, anaitwa Mopa to the Lee, anaitwa Mopa Lee wa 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 wa, lakini pia niko na mwanangu hapa Nigga to the C, of course anaitwa Nigga C au Chali mtoto wa bibi. Ukiona anapata tabu zaidi unaweza kumuita hivyo. So leo niko nao hapa kwenye exclusive interview, natamani kupiga nao story mbili tatu. Of course wote wawili wana brand new joint inaitwa Mataitas. E bana, iko pale YouTube, kideo kinasumbua sana, directed by Odimbo. Of course ni bonge moja la smash. So mimi naomba nipige nao story mbili tatu ili watuelekeze mambo mawili ambayo binafsi wewe ulikuwa uyafahamu. E bana, Mopa Lee, mambo vipi?
Aisee, hamna kweli kabisa,
Mambo na uogobwa
wataele.
nakubali. Hey, Nigga C.
Yeah, wa wa wa.
Mambo vipi mzee?
Ni Bayeya, ni Mourinho ana Robinho.
Maelekezo. Hizi lugha leo tutaziweka sawa kabisa. Bana, mimi natamani bana, kwanza big shout out kwenu bana, mmetoa bonge moja la ngoma kideo kikale bana. Hongereni sana kwa kusimamia ile kitu, lakini hongera nyingi zaidi ziende kwa Mataitas kwa kuhakikisha Chali mtoto wa bibi pamoja na Mopa Lee kuhakikisha hiyo ngoma inatoka fresh kabisa na maelekezo yanazingatiwa hivyo bana. Mimi natamani kufahamu kwanza awali ya yote ilikuwa kwaje yani kwa nyie kwa upande wenu wote wawili, yani kupata hiyo combination moja kali sana, hiyo ngoma mpaka inapatikana Mataitas. E bana, Mopa Lee, wewe ambao ndo ulihusika kutengeneza au ni Nigga C ambaye alihusika kutengeneza? Tuanze na Mopa.
Bana, hiyo ngoma bana ni bana Niga. Niga ndo alifanya hiyo mambo bana ase.
Okay.
Akawa amenishirikisha.
Okay.
Na tumefanya kitu la maana kama wanavyoona huko duniani ase, mashabiki zetu, mafansi zetu.
Nakubali Niga, hiyo idea ilipatikana wapi aisee? Yani aisee, noma sana.
Bana, idea imetokana pia na hiyo gang yenyewe. Kutokana na hilo jina. Kabla ya idea ilipatikana jina, kwa tukaona kuna kitu kinaitwaga wimbo wa taifa. Na taifa letu sisi ni Mataitas na Mopa Lee amefanya kikubwa zaidi kwa sababu mimi katika Mataitas mimi ni mlezi wa Mataitas. Wasanii watakuja wengi kwenye Mataitas lakini tuko na Mopa sasa. Kwa mimi ni kama kaka mlezi, yeye ndo mwenye Mataitas, kwa hiyo anaweza kaongea zaidi.
Okay.
Yap.
Sawa bana, kurudisha kipindi cha nyuma bana, unajua ushaikuwa kwenye moja kati ya kundi pia ambalo linafanya vizuri hapa town pia wanaitwa Udani Gang. Natamani kufahamu by the way, vipi ni nini ambacho kilisababisha Mopa Lee akaondoka Udani Gang na akaenda Mataitas, kwa yule ambaye afahamu?
Yaani kitu ambacho kimenisababisha mimi nikatoka udani ilikuwa ni mkorogano tu wa pesa kidogo kwenye masuala ya asilimia.
Okay.
Ndo maana nikaonaga mimi tu kwa nini sijitafute tu hivi? Si unajua tena nilipata asilimia chache sana katika pesa ambayo tulipata 100%, si ndio? Ndo iliniumaga nikaona bora nitoke udani.
Okay.
Ila sasa hivi niko Mataitas hivi na happy na kila mmoja, ni mpaka hao udani wenyewe na happy nao na wakubali sana.
Okay. Kuna namna kama watu wao wanasema bana, mtu akitoka kwenye hili kundi akaenda labda sehemu nyingine kuna kuwa na mabifu si na nini. Wewe umesema uko happy kabisa, si ndio? Natamani sasa kufahamu kwa wale Udani Gang, kwa upande wako wewe ni kipi ambacho kikubwa zaidi kila ukikaa unakimisi sana kule, yani ni kitu gani?
Wale si walishakuwaga masela zangu nini, si unajua watu ambao tokea udogoni uko nao. Yaani nimewamisi tu kwa sababu ni masela zangu, nimeshazoea kukaa nao hivi nini. Lakini sasa hivi yani hata kikazi pia wanakaribishwa Mataitas.
Okay. Kwa wanaruhusiwa kuja kutoa magoma huku Mataitas.
Wanaruhusiwa kabisa, wanakaribishwa Mataitas.
Okay.
Si unajuaga tena ukishaenda mbele umeenda mbele, ukirudi nyuma ni uongo.
Okay.
Natakiwa usirudigi nyuma.
Okay.
Au sio jamani? Mbele kwa mbele.
Hiyo ndoga mbele kwa mbele kabisa. E bana, turudi pia kwako mwanetu Nigga C. Nigga C pia unajua na wewe ushaikuwa kwenye kundi moja hapa town pia liliwahi kusumbua kipindi cha nyuma that time, ndo mpo kwenye muziki wenyewe, lakini mpaka sasa hivi tukizungumzia kuhusiana na Jambo Squad, ni moja kati ya squad ambayo kweli itaendelea kukumbukwa kwa kutengeneza mikwaju mikali ambayo mpaka leo inaendelea kuishi. Vipi Jambo Squad ipo?
Ya Jambo Squad for life. Jambo Squad never die. Maana ni kundi pia ambalo mimi nimeanza nalo kuanzia sio chali mdogo, kuanzia nikiwa mtoto, ila miaka kidogo imeenda, sasa hivi majukumu yamekuwa mengi. Umeona utakuta Bam sometime yuko huku, Odi sometime yuko huku. Kwa hiyo Odi akiwa huku, Bam akiwa huku, bado na mimi pia natakiwa nifanye kazi, umeshaona. Kwa hiyo Jambo Squad sio kama imekufa, ni ile tu life imefanya tumekuwa mbali kidogo. Kama sasa hivi Odi yuko Dodoma, Bam yuko Chuga, lakini mara nyingine anakuwa yuko Dodoma, anakuwa yuko Dar. Unaona, kwa hiyo sasa inabidi niendelee kuonyesha uwezo, unajua Sometimes unapokuwa mko kwenye kundi na wenzako wanakuwa wako, alafu unazidi kunyong'onyea, unaonekana labda ulikuwa ni tegemezi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa hivi ni mbele kwa mbele kama nilivyosema hapa kwamba game inatakiwa isonge, na mimi always nipo kwa ajili ya Jambo Squad, nipo kwa ajili ya watoto wa bibi, nipo kwa ajili ya Malmando, nipo kwa ajili ya wasumbufu, na this time nipo kwa ajili ya Mataitaz.
Okay.
Yeah.
So hakuna labda shida ambayo ilitokea baada ya sasa hiyo, kwa sababu upo kwenye kundi na of course kwenye makundi sisi tunafahamu labda kunakuwa na mambo na mikataba na nini. So ilikuwaje baada ya wewe kusema bana mimi naenda Mataitaz? Ilikuwa tu ni kwamba bana kina Odi kina Bam pia waliruhusu tu kwamba bana fresh wewe ondoka, au ikoje hapo?
Yaani unajua sisi kama Jambo Squad kitu ambacho watu wafahamu, ndio maana tunasema sisi ni ndugu, umeshaona? Sisi hatujawahi kuwa na meneja. Sisi meneja wetu alikuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakifanya sisi ilikuwa hakuna eti kuna mtu tumesaini mkataba, nitaanza kuulizwa unaenda huku kwa ajili gani, unafanya hivi kwa ajili ipi, umeshaona? Ndio maana ukiona mara ya kwanza kwa kuna project za solo, nimetoa project yangu ya kusindikiza ikaenda, nimetoa project yangu Disco Malapa. Disco Malapa ukiangalia kila mtu anajua DOD kaimba, lakini nimeimba mwenyewe. Ukiangalia ngoma kama Jogo Kichaa, Jogo Kichaa nimeimba Ordinali mwenyewe, lakini kuna mtu anajua mimi nimeimba kutokana na ile chemistry yetu iliyokuwepo hapo. Kwa hiyo mimi napoenda mahali na ruksa kwa watu wote, na ruksa kwa Bam, na ruksa kwa Ordinali, umeona, na ruksa pia kutoka katika familia yangu pia na support. Kwa hiyo hakuna eti kuna meneja wetu alikuwa eti tumesaini Jambo Squad kuna meneja, ndio maana ni kundi pekee ambalo lilikuwa lina nguvu kutokana na hustling zetu. Tumetokea maisha magumu, tuna ubunifu fulani, tumeshikamana na watu wakatukubali. Kwa hiyo hakuna mtu wa kunizuia mimi kwenda mahali yoyote. Hakuna mkataba mimi niliosaini kwa mtu kwamba eti nitakaa na huyu mpaka nife. Uongo. Yeah.
So kusema kwa upande wa mkataba pia unamaanisha kwamba kwa upande wa Chief Executive Officer au CEO mwenyewe wa Mataitaz, hakuna chochote ambacho tayari mmeshakaa mkaandika mezani, au pia kwenye upande wa kutafutana na wewe na mkurugenzi wa Mataitaz, ni wewe ambaye ndo ulimpigia au ni yeye ndo alikutafuta ili uingie Mataitaz?
Ndo kama unavyoambiwa mimi, kwa sababu mimi sio msanii wa Mataitaz, tuseme ile kabisa msanii wa Mataitaz. Mimi ni mlezi wa Mataitaz. So before Mataitaz tuna Mwafrika Brand Fashion, kwa sababu mimi boss wa Mataitaz kabla hajawa boss wangu ni mshikaji wangu. Kwa mambo mengi tunakaa tunayajenga pamoja, tunapeana idea pamoja. Kwa kuna vitu tunafanya unaweza usimuone Mwafrika mwenyewe Mudson, lakini yupo nyuma, support yake ipo. Kuna vitu mimi naweza nikafanya pia usione kama yeye yupo, lakini yeye yupo. Kuna vitu Mopa anaweza akafanya usijue kama Mwafrika yupo au mimi nipo, kumbe tupo. Kwa hiyo hii ni teamwork. Yeah, hii ni teamwork. Kwa hiyo mimi na Mudi hatujapigana simu tukasema eti bana mimi nataka niingie Mataitaz au njoo Mataitaz. Sisi before Mataitaz tulikuwa tayari ni familia.
Okay.
Yep.
So wote mmekaa kibazenga.
Kibazenga zaidi, yani wazee wakubwa, watu wapana.
Kwani hivi kitu gani ambacho sisi hatukifahamu? Ni wewe unahisi umekaa naye unasema ni mshikaji wako before hata Mataitaz bado yani haijawa verified kwamba hii bana inasimamia muziki na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho sisi unahisi hatukifahamu kutoka kwa mkurugenzi wa Mataitaz?
Ni vitu vingi sana. Ningeviorodhesha hapa hivi kipindi kitatosha, lakini tu kitu ambacho mkifahamu ni kwamba ni mtu mwenye roho safi sana. Ni mtu ambaye kwanza, tofauti na kazi zake binafsi, ni mtu ambaye anapenda sanaa. Anapenda muziki, anapenda hizi, yaani vitu vyote ambavyo katika entertainment anavipenda. Kwa hiyo na ni mtu mwenye roho ambayo sio mbinafsi. Sio mtu ambaye kuna kitu kinaitwa selfish, kwa sababu kama anaweza akawa anamsupport Nigesi, anaweza akawa anamsupport Mopa Lee, lakini machali wengi hata wanaoniangalia hapa sasa hivi ameshawa support, lakini watu sio mtu wa kusema eti kwamba akamsupport mtu na anataka mtu aseme. Kwa hiyo chini ya carpet au nyuma ya pazia bado anasupport machali wengi sana, anasupport watu wengi sana katika hii tasnia ya game la Arusha, na wenyewe pia wanaelewa. Kwa hiyo kikubwa tu ambacho watakuwa kifahamu ni kwamba ni mtu mwenye roho safi na ni mtu ambaye so kama akimsupport fulani yupo katika gang yake basi ataacha kusupport watu wengi. Ndio maana unamuona katika vitu vingi vinavyofanyika A-Town utamkuta Support katika kuposti, haposti tu Mataitaz wala posti tu Mwafrika. Anampost kila mtu, anashare ideas na kila mtu, anapigia simu kwa watu wote, wanabadilishana ideas. Ni mtu poa.
Okay.
Yani mtu poa.
Sawa, Chali mtoto wa bibi, of course sisi tunamfahamu bana, ameanza muziki back in the days sana, ameanza huko still bado yupo shule na vitu kama hivi hapo. Lakini MOPA LEE sisi hatufahamu, inabidi atuelekeze. MOPA LEE, hivi muziki tumeanza lini?
Baba, mimi muziki nimeanza 2000 na ngapi? Na 21.
Okay. Hapo ndo ilikuwa rasmi kuingia studio.
Baba.
Okay.
Ndio nilikuwa rasmi kuingia studio, japokuwa hata kipindi ni mdogo nilikuwa napenda kuimba imba sana hizi. Yaani unanikuta yani hata kuna show zikilia mahali nikosi hizi.
Okay. Ni kutembea na gari.
Si ndio?
Okay, mimi natamani kufahamu bana, kwa upande labda wa wazazi ilikuwaje? Kwa sababu wazazi sisi tunafahamu wazazi wa Kiafrika wanataka yani, bana kijana wangu mimi nataka awe mwanajeshi. Wa kiume nataka awe mwanajeshi, sio awe dokta, sio awe mhasibu na nini. Kwa upande wako wewe, baada ya wazee na nini pale au walezi kujua bana MOPA LEE anaanza kuimba, ilikuwa kuwaje yani?
Baba pale hivi ni kwanza wadogo zangu ndo wamesababisha mpaka wazazi wanajua.
Okay. Hao ndio wanavujisha siri.
Yaani unakuta yani nimefanya ngoma yangu inasikika mtaani huko, lakini mdogo wangu na ile mudi yake inachukua anapeleka nyumbani pale, wanasikiliza na familia wote. Mpaka unakuta sasa kila siku anasikiliza mpaka mzee anaikariri.
Okay.
Maza naye akipita unakuta naye kuna msemo amekariri kwenye nyimbo.
Okay. Nataka kupata ile feeling unavyojisikia ukiona na mzee kapita mistari yangu inakuwaje?
Sasa mimi napataga happy sana kwa sababu unaweza kukuta sasa ndo nimeamka tu alafu nasikia ngoma yangu inalia hapo sebuleni hivi. Yaani napata happy sana, nafarijika.
Okay. So ilikuwa muda gani, ilikuwa mwaka gani au ilikuwa ni lini ambapo wewe sasa rasmi uliamua kuingia kwenye kundi la Udani Gang?
Udani yani kwamba sio kama niliingia. Udani mimi ndo nimeianzisha ile yani.
Okay.
Yaani wale walioingia wote wamenikuta. Waliponikuta ndo tukafanya movement.
Okay.
Baada ya sasa hivi sasa hivyo korofishanaga, mimi nikaona tu yani ni kung'ang'ania, bora naweza nikaanzisha kitu changu hata kingine. Kwa hiyo ile nimeachia crew kama ya mtaa, ile ni crew ya mtaa.
Okay. Sawa, wewe ni kipi ambacho kilikuvutia sana mpaka kuanzisha Udani Gang?
Udani Gang.
Yani mpaka kusema bana, hebu nianzishe kundi fulani afu niwavute wana wale watatu tufanye kitu.
Mimi hapa kuna movie moja bana nilikuwa napenda kuona, ipendelea sana. Inaitwa Udani Sapnaki. Hiyo movie bana ni ya Kihindi, ya Chakori, kama unamjua kuna katoto kadogo kadogo sana kameteseka kwenye ile movie.
Nakubali watu wa season hapa sasa. Tunaelekezwa hapa, tumempata Omi DJ.
Ile Udani Sapnaki. Sasa hapo mtaani kwetu panaitwa Mbaudani. Sasa nilipoona ile Udani Sapnaki ile, nikaona kwa nini sikate aka kaneno aka hapa, nikaweka kwamba Udani iwe Udani Gang, yani kama vile ni kikundi au kikosi cha muziki.
Yeah, okay. Okay.
Ndo mzuka, yaani lile jina lilitokaka kwenye movie.
Okay. Okay. Ni nani ambaye kwa mara ya kwanza bana ulimvutia wayo ukasema bana, au ulikutana naye ukatamani pia kuwa naye kwenye kundi la Udani?
Yaani sikuwahi kumkaribisha yoyote kwenye kundi, yani nilikuwa na mzuka zangu tu, yani unajikuta, yani unajikuta una mzuka na kile kitu ambacho umekianzisha.
Okay.
Kila nikienda mahali na represent nini nini. Sasa ndio hivyo, yani masela zangu yani wa mtaani kwangu na wenyewe wakawa wamepata ile mizuka yani ya muziki. So unajua ile yani ukiwa unaambatana na mtu lazima apate mizuka.
Okay.
Yaani sasa mimi nafanya kazi ya muziki sasa hivi nikiambatana na wewe lazima na wewe utakuwa unafanya muziki.
Mule mule.
Kwa sababu yani hata nikiandika utakuwepo nini verse mood utapata na wewe kama hiyo.
Okay. Sasa MOPA LEE, haiwezekani mtu anaanzisha kundi alafu yeye ndo anakimbia. Yaani mfano kama hapa tuseme labda alianzisha Mataitaz alafu aone MOPA LEE bana mzinguaji, bana Nigasi mzinguaji bana mimi nakimbia. Ilikuwaje sasa tena yani siwezi nikaamini kama sababu inaweza kuwa ni hiyo hiyo moja mzee.
Yaani muona kwenye ile masuala ya pesa ile sasa. Yaani so mara ya kwanza yani ushaonaga yaani tushashikaga yani ile ni mara ya tatu ile nafikiri. Sasa yani katika hizo pesa ambazo tunapata sasa ndo taharuki.
Ndo kama mzozo.
Ndo kamzozo sasa.
Okay.
Yaani kila pesa inayokuja yani mtu akuitafuta mko pamoja mjue. Lakini ikishafika watu wanaji kama hivyo yani.
Okay, wanajichekecha wenyewe.
Yaani wewe sasa hivi mimi unataka kuniajiri tuseme Mnazi TV, si ndio? Nakuja Mnazi TV alafu yaani mimi sasa ndo nataka nikukadirie na kulipa shilingi ngapi?
Okay.
Hapa hapa Mnazi na ndio umekaribisha. Lakini sasa nakukadiria pesa ukulipa wewe, tukipata pesa mahali yoyote.
Okay.
Nasoma mara moja. Sasa nikaona nini? Na mimi siwezi nikaenda nikatangaza eti sasa hivi eti sema nitangaze media eti kwamba eti watu wanang'ang'ania udani sijui na nini. Hamna.
Okay.
Yaani ile nikaamua tu kujitafuta, kama ni upepo wangu tapata tu.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha hata Mataitaz ukiona kama mambo hayaeleweki ni kutafuta upepo mwingine pia.
Haya, hamna nini, inabidi kukubaliana na kila hali.
Okay.
Yaani hiyo hali ambayo utakapoikuta hivyo hivyo, kubaliana nayo yani. Ili usiumize kichwa.
Okay.